Nitashangaa sana kama utakuwa ni graphic designer halafu hujawahi kukutana na hizi platform za Freepik, Adobe Stock na Shutterstock. I'm sure haya majina ushawahi kuyasikia na hata katika pitapita zako lazima utakuwa umeshakutana na material au umesha kudownload material kupitia hizi platform. Na specifically sana especially platform ya Freepik. Hey, kwa wale wasionifahamu kwa majina naitwa Adobert, ni graphic designer ambaye pia ni 3D artist. Nimekuwa nikifanya hizi kazi almost kwa miaka 7 sasa na nimekuwa nikipata experience mbalimbali na kujaribu vitu mbalimbali. So kama title yenyewe inavyojieleza, kama ni graphic designer na unahitaji kutengeneza pesa kwa kutumia hizi platform za Freepik, Adobe Stock na Shutterstock, upo katika sehemu sahihi. Mtandao wa Freepik kwa wale wasiofahamu ni platform ambayo zinakuwezesha kuweza kudownload material mbalimbali ambayo utayatumia katika utendaji wako wa kazi. Mfano, kama graphic designer unataka kutengeneza design fulani na kuna material una miss, lazima utaingia mtandaoni kwenda kudownload materials ambayo utaweza kuyatumia katika kukamilisha kazi yako. Lakini pia hata mfululizo wa hizi video nitakazoenda kuzitengeneza nyingi za hizi platform, nitaenda kuzungumzia zaidi sana platform ya Freepik ambayo pia naweza kusema ni platform ambayo imeweza kunigeneratia pesa naweza kusema za kiasi kwa muda ambao nimeweza kuitumia. Na platform ambayo nimetumia naweza kusema kwa almost mwaka sasa unafika na nina material karibia 500 600. Katika video hii nitaenda kuelezea specifically platform tatu ambayo ni Freepik, Adobe Stock na Shutterstock. Zote hizi zikiwa ni platform ambazo zinakuwezesha kuweza kudownload materials mbalimbali. Lakini pia kwa wale wasiofahamu ni platform ambazo zinaweza kukuwezesha kama graphic designer kuweza kuuza material yako au kazi zako mbalimbali na kuweza kujipatia kipato. Kwa ufupi tu, faida na hasara za hizi platform. Hizi platform kwanza, nikianza na platform ya Freepik. Platform ya Freepik ni rahisi sana kujiunga na ni platform ambayo inakuruhusu kupata material mengi freely ukikompare na platform kama Adobe Stock na Shutterstock. Adobe Shutterstock na Adobe Stock ni platforms ambazo lazima uwe ni member ambaye umesubscribe katika hizo platform zao na unalipia kupata materials. Na sio tu ukilipia subscription yako moja itaweza kurahisisha kupata material, no. Kuna material mengine ambayo huwezi kuyapata katika ukiwa kama subscribers, lazima uwe unayanunua individually. Ninasema hivi kwa sababu nina experience sana ya almost miaka 2 sasa nikitumia hizi platform katika upande wa kununua material, lakini pia katika upande wa kuuza material. Katika upande wa kununua material sitozungumzia sana katika huu upande, nitaenda kuzungumzia sana hizi platform katika upande wa kuuza material na ni namna gani unaweza kutumia hizi platform kama ukiwa kama graphic designer kuuza material na kujipatia kipato. Kiufupi nitaenda kuelezea faida ya kila moja na hasara ya kila moja. Tukianza na platform ya Freepik. Freepik inaweza nikasema ni platform ambayo ni rahisi sana kujiunga na kuanza kuupload material. Material mengi ambayo utaweza kuupload Freepik, material mengi asilimia kubwa ambayo Freepik itakuruhusu kuweza kuiupload katika ukurasa wake pia ni material ambayo unaweza kujikuta mengi yakakataliwa kwa kuweza kuiupload katika platform ya Adobe Stock na Shutterstock. Faida ya kwanza ya platform ya Freepik ni platform ambayo ni maarufu sana, ikimaanisha kwamba ni platform ambayo ukiwa unauza material ni rahisi material yako kuuzika kwa sababu ni platform ambayo ni maarufu sana. Lakini pia ushindani mdogo, kwamba kuna materials ambayo katika upande wa Freepik ni bado hayana ushindani mkubwa sana, ikimaanisha kwamba itakupa nafasi ya wewe material yako kuweza kuuzwa kwa urahisi sana. Lakini pia uendeshaji wa faida nyingine ni uendeshaji. Uendeshaji wa Freepik ni mwepesi sana ukicompare na platform zingine, kwamba unaweza kuuendesha katika urahisi zaidi na kuweza kupata matokeo makubwa zaidi. Lakini pia ulipaji wake, unapokuwa unatumia platform ya Freepik ni rahisi sana kulipwa kwa uharaka zaidi, na mifumo yake ya ulipaji ni miepesi sana, ambayo mifumo yake mikuu ya ulipaji ni kwa kutumia PayPal na Payoneer. Lakini tusisahau kwamba kwa Tanzania mfumo wa PayPal haupo. Kwa hiyo kama upo Tanzania na unataka kutumia mtandao wa Freepik kuuza bidhaa zako, mfumo ambao utautumia katika ulipaji wa malipo ni Payoneer. Hiyo ni story nyingine. Nitatengeneza video nyingine ikieleza namna gani unaweza withdraw pesa katika mfumo wa Freepik. Sasa tuje katika upande wa hasara. Pesa utakaolipwa Freepik kwa per downloads ni ndogo sana ukicompare na platform nyingine kama Adobe Stock na Shutterstock. Hasara nyingine ni udhibiti mkali.
Freepik pia ina vigezo vyake ambavyo wanavitumia katika upokeaji wa material kutoka kwa contributor wake. Lakini hii pia ukicompare na platform zingine kama Adobe Stock na Shutterstock, Freepik ni platform ambayo ni rahisi sana katika kuupload material. Lakini pia wana vigezo vyao kama kuna material ambayo yakiwa hajafikia viwango hawatakuruhusu kuiupload katika platform yao. Sasa tumeshaona faida na hasara za Freepik. Sasa tuje katika platform nyingine ya Adobe Stock. Kama tulivyoweza kuona, Adobe Freepik mauzo yake yako chini sana. Lakini tunapokuja katika upande wa Adobe Stock mauzo yake yako juu. Unaweza kujikuta per downloads unapata $1. Yaani mfano per downloads moja ya content yako itakayo downloadiwa katika platform ya Adobe Stock unajikuta unalipwa $1, lakini ukajikuta the same design or the same resource ukiupload katika Freepik unaweza ukajikuta unapata nusu ya bei ambayo utalipwa Adobe Stock. Kwa hiyo naweza kusema Adobe Stock ina ulipaji mkubwa ukicompare na Freepik. Faida nyingine naweza nikasema Adobe Stock ni platform ambayo ina soko kubwa. Yaani material yake ukiupload material katika Adobe Stock, professionals wengi wana prefer kutumia material ya Adobe Stock kwa sababu yana quality kubwa, na ambayo pia sasa inapelekea kuwa material mengi ambayo utaupload katika Adobe Stock kuwa na soko kubwa. Faida nyingine ya kuwa na Adobe Stock ni muunganiko. Kama tunavyojua, Adobe Stock ni platform ambayo ina muunganiko wa applications kama Adobe Premiere, Adobe Illustrator na Adobe After Effects. Baada ya kuangalia faida za Adobe Stock, sasa tuje tuangalie upande wa hasara. Vitu gani ambavyo ni hasara, ambavyo ni negative katika upande wa Adobe Stock. Adobe Stock kwanza gharama zake ni kubwa. Na ninavyosemaje kwa gharama kubwa, membership yake ni kubwa, yani kwamba kuwa na account au kuwa na membership ya Adobe Stock kwa wanunuaji ni gharama zake ni kubwa. Kwa hiyo inaweza kapelekea kwamba watumiaji wasiwe wengi kwa sababu gharama zake za kuwa na account ndogo, kwa ambayo itapelekea sasa material kutokuwa na downloads nyingi. Lakini usisahau kwamba kutokuwa na downloads nyingi haimaanishi kwamba downloads zako kupata downloads au ngoja niseme kwa urahisi hivi, kupata downloads katika Adobe Stock ni ngumu sana, lakini ukiipata hiyo downloads ina value kubwa ukicompare na Freepik. Freepik yenyewe kupata downloads ni rahisi sana, lakini kupata value katika hizo downloads ni ndogo sana ukicompare na Adobe Stock. Hasara nyingine pia naweza nikasema pia ni udhibiti. Kama Freepik wana vigezo vikali sana katika kuupload material katika hii platform ukicompare na Freepik. Freepik pia na wenyewe wana vigezo vikali, lakini ukicompare na Adobe Stock, Adobe Stock wana vigezo au wana masharti makali sana unapokuwa una upload material yao. Mfano mzuri, kuna material naweza nikasema kuna material ambayo niliandaa ambayo yote niliweza kuiupload katika platform ya Freepik, lakini ilikuja katika upande wa Adobe Stock yote yalikataliwa yakisema kwamba quality yake sio nzuri. Lakini ukiangalia ni material ambayo ni yako vizuri, lakini sijui Adobe Stock waliona nini, lakini wakasema material haya si sahihi kwa matumizi au si sahihi kuuploadiwa katika platform yao ya Adobe. Tumeshaangalia faida za Adobe Stock na Freepik. Kwa hiyo naweza nikasema ukicompare Adobe Stock, Freepik na Shutterstock, Adobe Stock na Shutterstock naweza nikasema zinafanana kwa sababu ni platform ambazo ziko very strict ukicompare na Freepik. Na ndio maana katika hii video yangu nitaenda kubase sana katika au katika mfululizo wa hizi video nitakazoenda kuzizungumzia, nitabase sana katika Freepik kwa sababu Freepik ni platform ambayo itakuwa ni rahisi kwa watu wengi kuupload material na kuweza kuuza kazi zao ukicompare na Adobe Freepik. Kama unavyoweza kuona hapo, Freepik nimepata sale, naweza yeah, nitashare hapo. So kwa hata nikielezea kwa experience naweza nikasema kwamba nimeweza kuuza material mengi katika platform ya Freepik ukicompare na platform kama Adobe Stock na Shutterstock. Lakini ukiangalia faida ambayo nimepata katika Freepik ni ndogo sana ukicompare na Adobe Stock. Adobe Stock nina downloads chache, lakini hizo downloads chache naweza nikasema zimenipa faida kubwa ukicompare na downloads ambazo nimezipata Freepik. Freepik kupata downloads kama contributor ni rahisi sana, lakini kupata downloads kwa Freepik ni rahisi, lakini pesa unayoipata ni ndogo. Kupata downloads katika Adobe Stock na Shutterstock ni ngumu, lakini downloads zake kiukweli zina value. Downloads 10 kwa Adobe Stock na Shutterstock Pesa yake ni kubwa sana ukicompare na downloads 200 za Freepik. So nadhani sasa umeelewa ni platform ipi uchague. Kama ungekuwa ni kama kwa ushauri wangu mimi sasa, kama unataka kuja kutumia hizi platform kugenerate pesa, ningekushauri kwanza uanze na Freepik, kwa sababu Freepik ni platform ambayo ni rahisi sana kujiunga na ni platform rahisi kuupload material na kuweza kuyauza katika hizi platform. So kutokupitwa na hizi video, make sure una subscribe na una like the videos, na kwa sababu zitaweza kusaidia watu wengine na zitaweza kuwa recommended na algorithm ya YouTube na zitaweza kufikia watu wengine. So kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na hizi platform tatu, namna gani unaweza kuuza material kupitia hizi platform, make sure una comment hapo chini na nitapitia comment zenu na nitazirespond katika video zangu zitakazokuja. So sina mingi ya kuongea, nadhani kwa leo niishie hapo. Kama utakuwa na swali, make sure una comment hapo chini na tutakutana siku nyingine. So see you when you see me.